Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Kapaka TV. Langu jina ni Juma Isa au J Voice. Bwana, leo hii tumeamua kukusogezea karibu kabisa mtu wako ambaye ulikuwa umemisi kwa muda mrefu hujamuona kupitia Kapaka TV. Huu tunamzungumzia Sheikh Shafi. Leo tumemtembelea tena ofisini kwake bwana, ili kuweza kupata mawili matatu kutoka kwake kulingana na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi mitandaoni. Mijadala imekuwa ni mingi, sio mitandaoni, kuanzia kwenye magazeti na mpaka mitaani, kwamba manabii wa uongo wamekuwa ni wengi. Je, zama za mwisho ndo kweli zimefika au la? Basi tumekuja kwa mwalimu hapa, yeye atatuelezea kiundani na atatudadavulia kuhusu hawa manabii wa uongo ambao wamekuwa ni wengi sana sasa hivi. Wengine wanajiita huko kiboko ya wachawi, mwingine nabii anajiita nabii Mwamposa, mwingine anajiita nabii Richard Mwacha. Yaani manabii wamekuwa ni wengi, lakini ukiangalia ni Wasukuma, Wahehe, Wandengereko na Wamakua. Sasa sijui hawa manabii wanatokea wapi. Sheikh Shafi hapa atatuongoza moja kwa moja kwenye mjadala huu. Asalamu alaykum.
Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali bwana?
Alhamdulillah, mimi namshukuru Allah, sijui wewe majukumu.
Tunashukuru Mungu, karibuni sana. Karibu.
Asante sana, asante sana. Naam, shehe wangu, mjadala umekuwa ni mwingi sana mitaani, kwenye mitandao ya kijamii alikadhalika mpaka kwenye magazeti kuhusiana na manabii wa uongo. Kwako hili limekaaje, au baada ya kusikia hivi kwamba manabii wa uongo sasa wamekuwa ni wengi kupitiliza, hii kwako baada ya kuisikia imekujengea picha gani au unaona taswira gani? Je, ni kweli mwisho wa dunia ndo umekaribia na kiama ndo kimekaribia?
Yaani hiyo kwanza ni dalili tosha kwamba dunia inaenda mwishoni. Na maneno haya ukisoma katika Biblia yapo, katika Qur'an yapo, kwamba zama za mwisho kutatokea mambo mengi sana ambayo yametajwa. Lakini moja katika mambo hayo watazuka manabii wengi sana wa uongo. Kwa sababu tukizungumza manabii ni watu ambao wanapewa habari na Mungu. Ile sehemu waliokuwepo anaitwa nabii, kwa maana Kiarabu nabaa, amempa habari. Nabii maanake mtu mwenye kupewa habari na Mungu, kwamba wewe upo sehemu hiyo, tunakupa habari wafikishie watu. Na hii katika Biblia ukisoma Nyakati 20:20 ilishazungumzwa. Mungu alishasema katika, wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa, nao walipokuwa wakitoka Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni Yuda, enyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika, waaminini na manabii wake.
Sawa sawa.
Yaani Mungu tunatakiwa tumwamini Mungu, lakini tuamini na manabii wake.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Ina maana Mungu alituma manabii ambao yeye ndiyo sauti yake ya kutufikia sisi ili tufanye kile ambacho Mungu anacho kihitaji. Unaona? Lakini Biblia ilitoa angalizi kwamba watatokea manabii wa uongo.
Ndio.
Ukisoma katika Mathayo 24:24, Bwana Yesu anasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Ndio. Sawa.
Watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate yamkini kuwapoteza hata walio wateule. Yesu alishasema kwamba watatokea manabii wa uongo. Naomba nisome Bwana Kapaka hapa ili watu waelewe kile ninachokisema.
Ndio. Ndio, waeleweshe ili watu wakuelewe vyema kabisa.
Katika Mathayo 24 mstari wa 24. Andiko linasema kwa maana watatokea makristo wa uongo. Sawa bwana, na manabii wa uongo wote watatokea, nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Yesu kwenye ishara na maajabu hakuleta shida. Atasema hao manabii watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna watu watapotea kwa manabii wale. Lakini Yesu anasema tazama, nimekushawaonya. Yaani Yesu anatoa tahadhari kwetu, nimewaonya. Basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke.
Sawa sawa.
Unamsikia Yesu anavyosema? Alishajua. Wakiwaambia yuko jangwani msitoke, msiende.
Msitoke.
Yumo nyumbani msisadiki. Manake msifanyeje? Msikubali. Umeelewa?
Nakuelewa.
Yesu anatuonya, lakini sisi hatuonyeki.
Majeuri.
Majeuri. Na shida kubwa sisi tunaenda kuwapa mitaji wale.
Tunawapa.
Yaani wale wanatumia udhaifu wetu na akili zetu ndogo, Wanatutumia kutufanya wao mtaji. Niulize kwa nini mtaji sasa?
Kwa nini mtaji hapo?
Asante sana. Bwana Kapaka, unamiliki watu 1000 katika kanisa lako.
Ndio.
Watu 1000 umewakusanya uwanjani. Alafu wale watu 1000 unawaambia kuna watu 100 baada ya miezi mitatu hapa watanunua magari, watafanikiwa, watafanyaje? Hivi kiakili katika watu 1000 hakuna watu 100 Mungu aliwapanga baada ya miezi mitatu wafanikiwe?
Wapo.
Eh?
Wapo.
Nasoma tu basi saikolojia yako afu nakuangalia tu. Watu 1000 ninaowakusanya hakuna watu 100 walioambiwa wafanikiwe?
Wapo.
Wapo. Sasa kama wapo sasa. Kama wapo sasa, wale ndo wanakuja kutoa ushuhuda wamefanikiwa, wanaona kwamba wamefanikiwa kwa yule mtu.
Kumbe ni Mungu alipanga.
Ni Mungu tukapanga wale wafanikiwa. Yeye kacheza na psychology zenu. Sijui unanielewa.
Hapo na
Kwa mfano kama kisa kimoja kiliwahi kutokea cha psychology tu cha yule babu wa Loliondo mwenye kikombe yule. Ni psychology tu aliyoifanya.
Kikombe.
Kawatamkia watu kwamba Mungu atakuja, amekuja na amenishushia kikombe. Umeelewa bwana? Ukinywa hiki kikombe matatizo yako yanafanyaje?
Yanakwisha kabisa.
Yanakwisha kabisa. Lakini sharti lake akasema uwe na imani. Ukiwa na imani matatizo yako yatamalizika. Kama una imani maana
Manake uponi.
mbona mtego ulivyowekwa hapa? Huu sasa mtego. Ndio maana kisa cha nani yule cha Haruna bin Rashid na yule Abu Nuwasi. Abu Nuwasi aliwahi kumwambia kaka yake, wewe kaka, Jumamosi Mungu anakuja nyumbani kwangu, waambie wenye shida na Mungu wote waje pale.
Waje kwangu.
Watamuona tu Mungu bila wasiwasi. Psychology tukasoma. Kweli wewe bwana Abu Nuwasi una uhakika Mungu anakuja? Mimi na uhakika Mungu anakuja.
Anakuja kwangu.
Kweli kweli, niwatangazie watu, niwatangazie. Akapiga mbiu wenye shida na Mungu wote Jumamosi kwa Abu Nuwasi.
Waje Juma.
Waje watakutana na Mungu. Basi kweli bwana, Jumamosi watu wamejazana hivi kwa Abu Nuwasi. Kama walivyokwenda kwenye kikombe kule. Haruna anamuuliza vipi Mungu tayari? Kaambia ngoja nikamuandae ili mpate nafasi ya kuingia.
Watu wamejaa nje.
Watu wamejaa nje wanasubiria kumuona Mungu aeleze matatizo. Yule bwana alichokifanya kufika pale, akachukua kisturi akaweka, akachukua joho akaweka, akachukua kanzu, akachukua kilemba na tasbihi kubwa. Afu akatoka nje, Mungu tayari huko. Haruna anataka kuingia, yule bwana mkamata mkono, usiingie kwanza, kuna sharti ambalo Mungu kaliweka.
Kalieka.
Sharti gani? Mtoto wa haramu hawezi kumuona Mungu huko.
Yaani ukijua kama ni mtoto wa haramu, ukiingia huko ndani Mungu muone.
Hawezi kumuona Mungu we. Haruna akasema mimi si mtoto wa haramu, naenda. Kuenda Hamadi Mungu hayupo. Ina maana mimi ndo mtoto wa haramu? Mimi niwatangazie watu mimi mtoto wa haramu mfalme? Haiwezekani. Anatoka mfalme, Mungu yupo, yupo. Tasbihi lake kubwa. Afu anaongea vizuri, nendeni. Kwa mtindo huo walimalizika wote.
Na wote walisema wamemuona.
Wamemuona Mungu na hakuna aliyemuona Mungu. Sasa wana kikombe kule. Watu walikunywa hajapona hata mmoja, na kila mtu kasema nimepona. Kwa nini? Anaogopa kuambiwa hana imani.
Imani.
Kwa sasa huu ni mchezo wa kuchukua pesa za watu.
Sasa.
Ni mchezo kwa sababu pale watu wanapoenda hawaendi kufanya ibada.
Ndio.
Kwanza hilo lilijulikane.
Ndio.
Watu hawaendi kufanya ibada pale.
Waenda kufuata miujiza.
Wanaenda kufuata ile miujiza ya ujanja ujanja inayofanyika. Kwa hiyo watu wanaenda kufuata ile miujiza ndio wanasema hawafanikiwi shehe. Wanaofanikiwa ni wale ambao Mungu kashapanga wafanikiwe. Wewe unakusanya watu 5,000, watu 1,000, lazima Mungu alipanga wafanikiwe. Ndio shida ipo hapo. Lakini haya yote yanatokea upande wa wenzetu wa Kristo.
Ndio.
Kwa sababu hakuna mipango. Yaani muamala wao katika dini hauna mipaka. Hivi mtu ajitokea semee nabii kwenye Uislamu tutamkubali?
Atakubariki vipi?
Si alikuwepo Hamza hapa tukamweka chini tuonyeshe ushahidi ana? Sisi kitabu chetu kimekamilika na si dini yetu imekamilika. Nabii wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad.
Muhammad sallallahu
Hakuna nabii mwingine. Sasa hawa kanisani wanaruhusu leo katokea nabii huyu, leo nabii huyu. Hawa nabii wote wanakuambia wanapata habari kutoka kwa nani?
kwa Mungu.
Sasa hii akili inakubali kwamba wanapata habari kutoka kwa Mungu? Hawa wanachezea tu akili za wanadamu basi. Na unajua maisha yalivyokuwa magumu, mtu anaona nikienda kule mimi nitafanikiwa, ndio shida iliyokuwepo hapo. Lakini kiukweli hakuna kinachotendeka hata kimoja. Ni uongo kabisa.
Yo.
Unafikiri?
Hey.
Ni uongo tena uongo tena ni uongo. Na Yesu alitabiri hilo kwamba watatokea manabii wa uongo hao, watatoa ishara kubwa. Sasa wewe unajiuliza swali, hawa manabii wanaotokea zama hizi za mwisho hizi ndio wanatokea manabii. Yesu hakuwa na wanafunzi?
Alikuwepo nao.
Kulikuwa na manabii mule?
Hakuna.
Sasa nani mwenye haki kama sio wanafunzi wa Yesu kuwa manabii kuliko hao? Lakini wanafunzi wa Yesu wanaitwa mitume. Kwa nini wanaitwa mitume? Kwa sababu aliwatuma.
Sawa sawa.
Maana kutuma ndo unapatikana mtume. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walivyotumwa ndo wakaitwa mitume 12 ya Bwana Yesu. Hakuna nabii 12 wa Bwana Yesu, kwa sababu nabii ni mtu ambaye anachukua habari kutoka kwa Mungu Moja kwa moja, anapelekewa wahai kutoka kwa Mungu.
Moja kwa moja.
Si unanielewa?
Nakuelewa.
Huyu ndo anakuwa nabii. Sasa nani anawapa habari hawa?
Ndo hapo sasa.
Ndo mchezo wanaocheza. Huu ni mchezo tu wanaochezwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hata hii miujiza anayoifanya ni ya uongo?
Hakuna miujiza. Ushaona umefanya miujiza gani?
Kuna jamaa mmoja anaitwa Mwamposa bwana pale hivi watu wote wanadondoka.
Sasa kudondoka ni jambo la kawaida sana. Kudondoka ni jambo la kawaida sana. Unajua watu kuna siri moja ambayo hawaifahamu.
Ndio.
Shetani anasetika kwa Kiswahili iko.
Sawa sawa.
Sio maiki tu, mimi hata hii simu yangu kama kuna watu wana mashetani nikiwaambia tazameni hii simu mashetani, watatazama wote na watadondoka.
Kaule bwana kumbe ana seti.
Yaani wale mashetani wale unavyowaamrisha ndivyo wanavyofanya wale mapepo wale. Yaani hata hii pete mimi nikisema, huyu unaona pete hii? Na watisha tunaona pete hii, watadondoka sasa hivi wote wanadondoka. Hakuna chochote cha maana. Hata mimi akinipa pale na wadondosha waje mashetani.
Wewe unashika maiki pale ukipuliza tu.
Kabisa. Yaani nikipuliza wote wanadondoka. Mbona hayo hata kesi ndimbo anafanya kwenye Uislamu? Yule ale kesi ndimbo anafanya. Mashehe katika Uislamu wakiamua kwenye miadhara yao wanafanya na watu wanadondoka. Hakuna muujiza pale shehe.
Kwa kumbe mna muujiza.
Hakuna muujiza kwamba ita na muujiza kapuliza hivi watu wanadondoka. Hilo jambo la mtu yote anaweza kulifanya, wala sio miujiza.
Kuna huyu jamaa mwingine wanamuita kiboko ya wachawi. Sijui umemfuatilia huyu jamaa, umemuona?
Niliwahi kumsikia siku mbili tatu, na yeye yupo Buza hapo, na anakusanya watu kama ana akili na watu wanaenda kutafuta utajiri hapo. Sasa unajua si vitu vingine ni hesabu tu.
Ndio.
Mimi naamua kugawa milioni 10. Leo nitazitupa barabarani milioni 10. Si ndio hivyo bwana? Lakini wewe unayekuja utanunua kwangu mafuta. Kila chupa moja nitakuuzia shilingi 10,000. Chupa ya mafuta mfano nakuuzia 10,000.
Ndio.
Nakusanya watu pale karibia 5,000. Mimi nakuwa na shilingi ngapi?
Pesa nyingi sana.
Na milioni 50.
Nyingi sana.
Nikitupa milioni 10 barabarani nabakiwa na ngapi?
Milioni 40.
Nimekosa nini?
Hata kidogo.
Kwa hiyo nakuchezea akili yako tu. Si umepata hiyo hesabu?
Napata hesabu.
Mimi nacheza na akili yako tu wewe. Natoa ndogo lakini nachukua nyingi.
Nyingi zaidi.
Natoa ndogo lakini mimi nachukua nyingi. Kwa hiyo ni michezo tu ya akili tu ambayo unatumia hiyo. Wala hakuna miujiza. Niwaambie watu waachane hivyo vitu vya kishirikina kabisa, waachane kabisa. Wala hakuna pesa inayotolewa namna hiyo. Alafu mtu anavyokuambia anaponya wagonjwa, anaponya vilema. Hivi katika bajeti ya Tanzania kitu kikubwa sana chenye gharama sio hospitali?
Kabisa.
Ha?
Kabisa.
Kwa nini hatuwapeleke Waswahili hospitali wale? Watu wenye shida wanaumwa, vilema, wana maradhi, wakawaambia kwa jina la Yesu tembea. Kwa nini wasiende?
Wanasema kwamba wale hawana imani, wangekuwa na imani wangeenda madhabahuni wangepona.
Mtu anaumwa hospitali Muhimbili anaponaje kule? Anatokaje pale anakwenda madhabahuni kule? Anaendaje kule? Tena mtu mwambie hospitali anaumwa yuko hoi, mwambie wewe bwana ingia na imani nitakuombea utapona, ataacha kuwa na imani?
Atakuwa nayo.
Eh?
Atakuwa nayo.
Bajeti ya afya yote Tanzania ingewapa wao. Bwana chukueni bajeti ya afya, mmefanya kazi nzuri pale Muhimbili. Watu wote wagonjwa wote wanapona. Bajeti hiyo hatuna katika nchi yetu hapa. Lakini sasa huu ni ujanja ujanja unaotumika, hamna chochote. Ndio maana unakuta wale matajiri wale wana hela mbaya sana wale. Sasa wao wanafanya kazi gani mpaka wapate hela? Wewe jiulize wanafanya kazi gani?
Haijulikani.
Kazi yao ndo ile kwako wewe, yani mtaji wako upo kwako. Yaani wewe unapoenda wakati unasema wewe unapona ndio mtaji. Kama ile alomfanya Mwamposa le watu 70,000 wamekusanyika sijui. Sasa watu 70,000 nichukue kwa kila mtu bukubuku shilingi ngapi?
Hela nyingi sana. Hela nyingi.
Haya pale sasa yameuzwa maji sijui milioni 50,000, sijui imeuzwa hivi vitu kibao vimeuzwa na vimeisha pale. Sasa wewe anapokea shilingi ngapi?
Kwa sababu mimi ni wapigaji.
Iko Kiswahili cha kwako sasa. Lakini wale watafutaji hela.